Show on Tvc247, which is being hosted by me, Nancy Anyango, and
Davis Hamisi.
So our topic for today is about the late night thoughts, which comes when the night, when everything is quiet. And on this show, we're gonna talk about some of the thoughts we keep to ourselves. So, well, feel welcome to our today's show.
Ya kabisa, leo ni siku nyingine tena. Muda sasa kabla hatuja kuwa na show hii ya Miss You, lakini leo tumerudi tena hewani moja kwa moja, na leo niko na story kidogo, ukiendelea kufuatilia hapo ndani utaipata, kwambia kilichomkuta kijana Ali alichofanyiwa na Hadija, lakini ukiendelea kufuatilia, lakini kwa sasa tuendelee na mada ya tukifika katikati tutakupatia story. Unaweza pia baada ya hiyo story unaweza weka comment zako, unaweza je, ungekuwa wewe Hadija ama ungekuwa Ali ungefanya aje? Unaona? Kwa hivyo late night thoughts ndio topic ya leo, na sijui mwenzangu, late night thoughts kwako unaichukuliaje, ama ni nini kinaweza kufanya uanze kufikiria vitu ambavyo vimepita wakati uko peke yako?
Okay, according to me, the late night thoughts are some things like the moments you share together, the person you might be thinking about right now. Let's say, okay, perhaps you are alone at night and maybe you are away from your friends. Itafika point yenyewe unaanza kufikiria yale yaliyopita na kusema tu kweli itakuhit, kuna zingine zitakuhit. Maybe you shared some of the memories, you played together, such kind of things. And si lazima ufikirie tu mtu mwenye ulipenda, unaweza fikiria hadi rafiki, hata yule mwenye tu mlikuwa naye na baadaye akatoweka, kifo ikamchukua kwa hakika.
Hata familia pia, wenye wako na familia, kama hauna, kuna ile familia kubwa ya mamako na babako, si yako, lakini unaweza fikiria pia wakati ukiwa unajaribu kutafuta yako. Na labda ni kitu gani kinaweza kufanya, umesema moment, kuna moment, kuna labda kuna vitu alikwambia. Unajua kama umekaa hivi umetulia, ni vitu vingi vinakuja kwa kichwa, na kuna hizo moments zenye labda ni moments kama gani?
Okay, hapo inategemea unaongelea moments gani na inategemea pia ni relationship gani mlikuwa nayo. Let's say for instance you are let's say you are dating or something like that. You had something in the past and then mkakuja mka break up. So unaona utafikiria nini kutoka mwanzo hadi vile iliisha na pengine ilikuumiza, niseme sana sana ya mapenzi. Unaona hapo kwa mapenzi watu huumia zaidi. Like mnaanza mkiwa mnapendana, mnafurahia na baadaye inafika pale ambapo hamwezi ongea tena, hakuna, niseme no contact, hakuna hadi kusalimiana, unaona. Sasa hiyo hurudisha mtu penye pengine it was such a nice relationship to you ama it meant something to you, but sasa imeisha and you feel like you don't want to date or engage in another relationship. Sasa unaona, those are some of the
Moments.
moments you share together and the thoughts maybe zenye ziko kwa akili. And kuna hii point yenye mtu sema eti mapenzi is not for the weak. Unaiona aje?
Hiyo nayo ni kweli. Kama uko weak, unaweza ingia kwa mapenzi, lakini kitu yenye nakuadvise usikuwe na expectation kubwa sana kwenye mapenzi, kwa sababu kama uko weak na moyo wako ni ule ambao unaweza vunjika tu, yani mtu akiongea kitu umekasirika. Unaona, unajua unaweza ingia kwa relationship upatane mtu anaanza aongei polepole, yani yeye kazi yake ni kiingia tu kwa nyumba anaanza kushout, unaona. Kwa hivyo kama uko weak, maybe utaona relationship inakuwa ngumu, lakini ukiwa strong, mtu ambaye ako strong, mtu hadi ukiingia hapo ukianza kushout, yaani kuangalia tu alafu baadaye asemi kitu, unaona.
Hasemi kitu.
Kwa hivyo kama uko weak, sijasema tu usiingie kwa relationship kwa sababu uko weak.
Relationship ni ya kila mtu. Ingia na uonje relationship venye inakuwa, na pia unajua relationship inakuwa na hiyo bitter side na hiyo sweet side.
Kabisa.
Kwa hivyo usiingie ukadhani eti kila kitu kitakuwa tu vizuri. So hizo moments zinaweza kuwa ni nzuri, mbaya, unaona? Lakini usi give up kwa mapenzi.
Usi give up. That's why wanasema love is a beautiful thing. Ukipata mwenye mnapendana, mnaendana, kitu kaa hiyo.
Hiyo ni ukweli. Ukipata mtu mwenye mnaendana vizuri, usiwahi muacha.
Eh.
Kwa sababu hujui ukimwacha huyo utapatana na nani mwingine. Kuna watu huku nje wanapitia, wanasema wanatoka, wanasema relationship wameingia, wenye wameingia ni mbaya.
Mhm. Eh.
Lakini sasa unasema ni ile unaruka unaruka mkojo na unaangukia kinyesi.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hivyo ukiingia kwa relationship,
Mm. Mm.
jaribu kubalance feelings zako.
Balance. Eh.
Unajua mtu mnaweza kuwa mna date. Mnaweza kuwa mna date lakini yeye hana nia yoyote, yake ni kudate tu, yani akipata chenye anataka yeye anaenda.
For the sake.
Lakini wewe ulikuwa umeweka expectations, sijui unaanza kumwambia sijui ukifika mwaka huu sijui mtakuwa mmeoana na unaanza kuongelea mambo ya ndoa.
Pengine uliona ndoa. Eh.
Yaani wakati huo anakubali kwa sababu hajapata chenye anataka.
Chenye nataka yenyewe.
Lakini the moment amepata tu utamwona ameanza kubadilika.
Mhm.
Kwa hivyo ingia kwa relationship, hiyo ni advice ingine nzuri. Usikuwe na expectation, kila mmoja ako na roho yake.
Alafu hapo tu kwa niseme late night thoughts. Nikiangalia sana wanafunzi wa campus wao like wanajipata wako na hiyo shida sana sana, na tunaweza waambia aje kuhusu hili swala?
Late night thoughts, ukiona kama unafikiria, usidhani eti ni wewe hauko normal na wale wengine.
Ehe.
Hiyo ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida, lakini inategemea na venye utaichukulia. Kuna mwingine ataichukulia, hii si ni mawazo tu yamekuja, wacha nijaribu kufikiria. Unafikiria, unafikiria. Mwisho wake ni mtu ambaye hata hamkuwa mnaongea. Maybe ni ex wako ama labda ni rafiki yako, unaona.
Mm.
Lakini sasa mlikuja mkakosana, unaona. Lakini sasa the moment umeanza kufikiria zile moments na uko peke yako, inafika point unaona, ai, wacha nimpigie simu. Ni ex wako, maybe yeye hadi alishakutoa kwa kichwa, yeye alishaoa, alafu wewe sasa umeanza kumpigia tena simu.
Na bado umeshikilia. Sasa si niseme like ume miss, una miss hadi inafika hiyo point unampigia simu na hizi vitu fanyika, lakini sasa utazoea like utazuia je feelings zako ama hisia zako kutompigia simu?
Unaona? Unajua kama ni hizo kudate na hiyo mawazo yamekuja kuhusu mtu mwingine.
Mm.
Unajua mawazo yanakuja kama umekuwa ukifanya vitu venye mlikuwa mkifanya na mtu mwenye mlikuwa pamoja. Kama ni ex yako, kama ni rafiki yako, ama labda ni familia, unaona? The moment umeanza kufanya vile vitu na umeenda kukaa, ukianza kufikiria labda kitu ilikuwa kama ilikuwa ni kupika, unaona?
Mm. Mm.
Mlikuwa mkipika pamoja, unaona?
Pamoja, mnaosha vyombo pamoja pale.
Kupika unaosha vyombo pamoja. Lakini sasa unajikuta unaosha peke yako.
Mm. Peke yako zina hit hard.
Unaanza kufikiria sasa, mbona huyu tulikosana?
Mm. Ama unafika point ile unasema acha leo nimsalimie, nimwambie tu hi, nione vile atanijibu.
Venye atanijibu, unaona?
Eh.
Sasa the moment ukianza kusema wacha niseme hi, sasa hapo sasa ndio umeanza kujirudisha kwake sasa.
Mhm. Eh.
Unajua mapenzi, mtu akikuona uko desperate.
Mhm.
Kwenye mapenzi usiwahi kujifanya eti uko desperate.
Atakuonyesha mambo.
Utaumia. Kwa sababu yeye ataona hauna mahali kwingine kwa kuenda. Unaona?
Labda atasema acha huyu nimtumie. Sasa nataka atumike, acha sasa nimtumie.
Acha
Eh.
Wacha nitumie, alafu baadaye mi niende zangu.
Mi niende zangu. Eh.
Kwa hivyo sisemi eti kama mtu amekuja kwa mawazo usimpigie simu. Kama ni familia mpigie simu. Lakini kama ni ex wako,
Usijaribu.
sema usijaribu.
Eh.
Chukua tahadhari. Ex wengine ni wabaya.
Ama unaweza muombea tu like aishi tu maisha poa.
Ndio maana nilisema kuna siku moja tulikuwa tukifanya kipindi nikasema Ex hanuniwi na pia ex harudiwi.
Mm. Juu once ulimpenda.
Ulimpenda,
Sa hufai kumnunia.
hakufai kumnunia kwa sababu sasa ukimnunia na ni mtu ambaye umekuwa nyote kwa relationship, unaona.
Ni kweli.
Ukimnunia itakuwa haileti ile. Ni sawa, sisemi eti muwe mnaongeleshana kila wakati, lakini kama umeamua kumove on, move on, lakini usiwahi weka grudges ama kukasirikia watu kama ex wako.
Si eti ya lazima. Ehe.
Unaweza patwa ni shida, ujue ex wako ndiye anaweza hiyo shida ndiye anaweza kuokolea yeye peke yake.
Anaweza kuokolea enyewe.
Alafu sasa umeanza kumtusi hadi mkipatana kwa njia huko unamtuma tu, unaona.
Matusi haifai juu.
Kwa hivyo hanuniwi lakini harudiwi.
Eh.
Pia wakati ukiwa kwa mawazo, najua ni mambo ni mengi ambayo inaweza kufanya pia urudie mawazo pia.
Mhm. Mhm.
Kuna pia unaweza kuwa kuna vitu mlikuwa mkifanya. Mbali na hizi kupika, labda kuosha vyombo, kufua, labda umeingia kwenye mtandao wa kijamii na uko pale uko peke yako kwa chumba chako.
Mhm. Ehe.
Sasa umeingia kwa mtandao wa kijamii, umeona
Unaweza kuscroll ukakutana na
siku ati umepatana na video yake, lakini umepatana na mtu, watu wakihagiana,
pengine wamecreate account yao pamoja. Alafu kuna wewe sasa.
kuna wewe uko hapo peke yako, unaona.
Eh. Mm.
Sasa unaanza kujiuliza maswali mengi.
Like mimi nilikosea wapi?
Mimi nilikosea wapi?
Mbona sipati mtu wa kweli?
Kuna wengine wanasema eti wamelaaniwa kupata wapenzi, lakini ngojea wakati wako.
Enyewe. Kwanza hapo kwa ya hapo kwa laana. Nikidhania ni wasichana sana sana hupenda kuisema.
Unajua kwenye mapenzi mengi yanatokea, mengi yanasemwa, mengi hata hatutayasikia.
Eh. Mm.
Lakini ukiwa kwenye mapenzi kabla, ndio maana kuna stages kwa relationship, kwa wakati una date, kuna sijui kuna moja inaitwa awkward, kuna ingine inaitwa ya doubt, unaona.
Eh. Mm. Eh.
Kuna ile sasa ya kuwa sasa unaona kila kitu kiko sawa.
Mm. Alafu kuna ile yenye itakuja nyuma ya kunyamaziana.
Ya kunyamaziana sasa, unaona.
Eh.
Stage ya kwanza ni ile ambayo unakuja, mtu unapatana naye, unaona, ah, huyu ndo nilikuwa natafuta.
Perfect. Perfect match. Eh.
Huyu ndo nilikuwa natafuta. Alafu sasa inakuja ile time sasa, unaanza kujiuliza kwani nilipenda nini hapa? Unaona?
Like unaanza tu kumdharau.
Unaanza kujiuliza tena wewe peke yako, unaona? Lakini ndio maana kuna hiyo dating kama uko kwa relationship lakini ama umeamua kuingia kwa marriage na hujaingia hiyo, hujapitia hiyo dating, hiyo stage kuangalia tabia za mwenzako na zako, inaweza kuwa ngumu sababu sasa kuna vitu ambazo huwezi ziona at first sight.
Mhm. Sa unajaribu kutuambia kuwa ukitaka ukianza kuingia kwa relationship ama kwa mapenzi ni vizuri kucompare your characters and behaviors, so mjuane kabisa ndo mkuwe na kitu kubwa hapo mbele.
Ni vizuri ujue tabia za mwenzako kwa sababu inaweza kuwa mwenzako labda yeye hataki kuongelewa wakati kama mmekosana, yeye yake ni kunyamaza.
Ehe.
Wewe mkikosana nyumbani hakukaliki.
Ni kelele watakufa.
Mpaka majirani huko nje wanajua hao huko ndani wamekosana.
Eh.
Unaona?
Mm.
So ukijua kama huyo nini yake ni kunyamaza, pia moment mmekosana na yeye ukiona umenyamaza, unaachana tu na yeye, unaona?
Ama kama ni yule mwenye hanyamazi pia ni vizuri tu uondoke uende zako, alafu kisha urudi baadaye akishatulia. Hiyo si ni sawa?
Ukienda, lakini kuna wengine sasa wale sasa wanaweka kabisa kwa moyo, wanasema si ameenda, akirudi bado niko hapa, atanipata tu hapa.
Bado niko naye papa hapa.
Na kunao mnakosana, alafu baadaye anakuambia wewe enda kwenye unaenda, lakini utanipata mimi niko hapa nakungojea.
Eh, papa hapa nakungojea.
Na ukirudi inakuwa worse zaidi ile yenye imekuwa ya kwanza.
Eh,
Kwa hivyo wakati uko peke yako, hizo mathoughts zikikuja hivi, kitu chenye unaweza fanya kuhusu hiyo mathoughts kama zimekuja hivyo, kitu ya kwanza unaweza ulizia, unajua kuna watu wako na experience huku nje.
mm, eh, sana.
Mtu unaweza muona amenyamaza, hataki kujihusisha kabisa na relationship. Ukimwambia mambo ya kudate mnakosana.
Eh, huyu ni mwenye aliathirika.
Huwezi huyo sasa ni yule mwenye amepatana na chenye kilimkuta.
Ikamuumiza zaidi.
Ikamuumiza. Unajua mtu akiumia, kuna wengine ataumia aseme bado nitarudi.
Aliapa ya. Na kuna yule mwenye ataapa atarudi.
Mwingine akiumia anasema huko mimi sirudi tena.
Eh.
Kuna wengine anasema sijui ndoa inabamba mafala. Kuna ukweli fulani lakini pia kuna uongo.
Ah. Na okay, according to your experience, inabamba mafala tu.
Siwezi sema inabamba mafala, lakini sasa unajua mkiwa kwa relationship lazima kuna mmoja akuwe fala.
Eh.
Hiyo ni ukweli.
Enyewe, juu hamwezi kuwa werevu wote.
Nyote hamwezi kuwa nyinyi wote eti mkianza kuongea huyu na anaongea anaongea, lazima kuna mmoja mkikosana atakuwa atarudi chini.
Eh, atarudi chini na mwingine akue juu.
Sasa huyo mwenye anarudi chini anaweza kuwa ni fala ama si fala. Lakini sijasema eti ni kweli ndoa eti inabamba.
Eh,
Some point inafika inakaa iko na ukweli kidogo ndani.
ehe,
Lakini sometimes pia inakuanga na uongo. Wale wenye wameingia kwa relationship, unajua kuna wengine wako in relationship more than 10 years. Hao hatuwezi sema eti ndio imebamba fala.
eh.
Wao ni mmoja alijua weakness ya mwenzake, wewe ukajua weakness ya mwenzake.
Mhm.
Unajua ukijua weakness ya mwenzako inakuwa vizuri. Lakini
Wamevumilia yani. Eh,
unajua wanasema ni kuvumiliana.
eh,
Mambo ni mengi yanatukia, inabidi navumilia mwenzako. Lakini ukikosa kuvumilia ndio inakuja hapo unaanza kusema oh, ndoa inabamba mafala, unaona?
inavunjika.
Inavunjika, na ikivunjika inakuwa vigumu sana kuingia tena kwa relationship. Imagine umekuwa kwa relationship for 10 years, alafu sasa baadaye inakuja tena inaanza inasambaratika.
Inasambaratika.
So unakuwa sasa watu kwa mtaa wanakuangalia, labda ulikuwa umetoka kwenu umeolewa, alafu sasa umerudi kwenu, ama ulikuwa
Ama ulikuwa yule mtu mwenye ako kwa mtandao, anaanika mapenzi yake mtandaoni sana. Sasa kuna wale wa kustalk.
unajua kila mmoja ako na nini zake.
Eh,
Kuna mwenye relationship yake ataweka kwa mtandao. Kuna mwingine ukiweka tu hivi kwa mtandao anakuja anakuambia wewe, hebu toa hiyo mara moja.
toa. Hataki ijulikane, anaficha.
Lakini mapenzi hayana siri.
Eh,
Mapenzi wanasema ni kama kikohozi, tuwezi yaficha. Hadi ukayaficha aje bado kuna siku atakuja anajulikana.
julikana. Na hii point yenyewe, una miss mtu hadi unaanza kumstalk. Maybe niseme ex wako, unamstalk. Ni vizuri kumstalk kweli?
Hapana, sio vizuri.
Na ni kwa nini mtu anafika hiyo point ya kufanya stalking, vile maisha yake inaendelea?
Si unajua labda yule mwenye ambaye ako naye sahi ama hana mtu.
Mm.
Kuna vitu ambavyo anafanya labda vinamfurahisha ama havimfurahishi, unaona. Sasa inabidi sasa aanze kurudi huko tena mambo ya ex, unaona.
Anafanya comparison.
Na usiwahi fanya kwa relationships, usiwahi fanya comparison. Hata mimi ukinifanyia comparison tunakosana. Labda nikuulize kabla niseme hiyo story ya kilichomkuta Hadija na bwanake.
Niulize. Mhm.
Kwa mfano uko umechukua simu ya mtu ambaye mnadate alafu upate conversation ya mtu ambaye anaongea na mwanamke mwingine, wanataka kuingia kwa mahusiano, unafanya aje?
Mwanamke mwingine. Ah, kulingana na mimi. Okay, the moment nitapata hiyo simu yake, sitamuuliza. Nitanyamazia. Alafu nitakuwa nikiangalia ama nitakuwa nikiangalia movements ama pattern zake. Nikiona ameanza kubadilisha patterns, itabidi nimemuuliza. Nitamkalisha chini nimuulize.
Na akikataa.
Akikataa pia ni sawa, kwani ni cha lazima? Watu si wako wengi.
Sasa Hadija kuna kitu chenye alifanya na nadhani alitumia hekima sana.
Mhm.
Yeye alikuja akapata mume wake Ali kuna conversation na mwanamke mwingine.
Na mwanamke mwingine. Ehe.
Yeye akachukua zile conversation aka screenshot na akajitumia.
Akajitumia yeye kwa simu yake.
Aya, akajitumia yeye kwa simu yake. Alipomuuliza Ali akakataa.
Eh. Na kuna evidence.
Sasa huyu evidence ako nayo, lakini akasema sitamuonyesha evidence.
Akaenda akanunua laini nyingine mpya na akaingia pia akatengeneza akaunti mpya ya Facebook ya mwanaume na akamtafuta Ali ile akaunti yake ambayo yeye anaijua.
Eh. Ehe. Mm. Ehe.
Sasa akaanza conversation na yeye, akamwambia kuna akaandika jina ya Kialshabab.
Ehe.
Unaona?
Eh.
Akaandika kama Hassan Abdikadir. Akamfuata inbox, akamwambia
Mm.
niko na ushahidi kwamba unatembea na mke wangu, unaona, na mke wangu, na mimi ni Alshabab.
Na mtu. Eh.
Na akamwambia ako na watoto watatu, akamwambia kila kitu kuhusu yeye, ako na watoto watatu.
Ehe.
Ukienda kazini unaenda saa 2, unatoka saa 3, unatumia njia hii, unakuja unafika kwa nyumba saa hii, unaona.
Eh. Mm. Mhm.
Akamwambia niko na evidence ndio hii. Ali akajifanya ni mjanja akakataa.
Akakataa.
Alipokataa akatumiwa screenshot.
Sasa si hapo ndo huwa mnaambiwa ama ndio maana inasemekana eti muogope wanawake kwa maana wanawake ni kiumbe cha ajabu ama kitu kama hiyo.
Naam, ni cha ajabu.
Juu mwanamke ni ile mtu mwenye anajua tabia zako, atazifuatilia polepole na ajifanyie kile anachotaka na mwishowe utapata amekuwa mshindi. Unaona? Eh, ni hivyo.
Sasa alipokataa yule, wakati anasoma zile, Ali alipokuwa anasoma zile chat, mke wake alikuwa wako tu pale pamoja, pia yeye mke wake alikuwa anatuma, anajua ako pale tu anatuma, alafu anamwangalia akismile, anasema ni sawa, anatuma ingine.
Na hajajua ni huyu tu.
Sasa akamwambia, unajua watu kama hao huwa wanaogopewa sana.
Mhm.
Akamwambia usipoachana na mke wangu nitakuja kukuchinja kama kondoo.
Na ehe. Akashtuka.
Ali akashtuka na hiyo
Na hajajua ni mke wake anamfanyia yote.
hajajua hayo yote, na alilala.
Mm.
Kulipokucha, Bwana Ali alienda akauza simu, ilikuwa smartphone, na akaenda akanunua kabambe na akaachana na hayo mambo yote.
Mm. Eh.
Hivyo ndo Hadija aliamua, alibaki na ndoa yake. Ali hakujua ni Hadija alikuwa akimfanyia hivyo, na mpaka wa leo bado wanaishi pamoja. Kwa hivyo wakati mwingine kama unafanya uamuzi, tumie busara badala ya kutumia vita, mapigano.
Mm.
Hiyo sio vizuri, lakini kutumia akili ni muhimu pia.
Okay, tukipitia comment section tunaona pale Paulina Telo akiwa Masai Mara University anatuambia kuwa anatusikiliza vyema na tuendelee kufanya hiyo show kwa maana tunawahimiza sana. Na kwa upande wako vipi?
Upande wangu comments ni nyingi.
Mm.
Wengi ni wale wenye wameachwa, wanataka usaidizi, lakini tutawahudumia mmoja baada ya mwingine polepole.
Mm. Mm.
Na mwingine anasema sijui aliachwa juzi. Sikuwe na shida. Ukiingia kwa mahusiano yote unakubali kuna kuachwa, kuna kuacha na kuna kuendelea, unaona?
Na kuna kuacha na kuna kujaribu.
Kuna kujaribu lakini sasa ukiingia kwa mahusiano kama unajaribu, ndio pale sasa unajikuta unaumia kwa sababu huko umejipanga.
Mm. Mm.
Lakini ukiingia kama umejipanga, kila kitu uko sawa. Kwa hivyo kama kuna mawazo naweza uliza ushauri, unaweza pia epukana na vitu mlikuwa mkifanya pamoja.
Eh, ama utulie kiasi usiingie kwa mapenzi mbio mbio after heartbreak.
Pia ukiachwa unaanza kupause kidogo.
Eh, ni vyema kufanya hivyo.
Naam.
Aya, kufikia hapo tumeweza kufikia mwisho wa show hii yetu. Kumbuka inakuja kila siku. Oh, kumbuka inakuja on Tuesday every week na inasaidia sana vijana na pamoja na wale wenye kwa mahusiano kwa kuwa inazuia vitu mingi sana. Unaweza sema kitu.
Naam, nimekuwa wako Davis Hamisi hapa, nakwambia kwamba ukiachwa unaachika, usilazimishe mambo.